Ni afueni kubwa kwa wanafunzi kadhaa katika kijiji cha Olgulului eneo la Kajiado Kusini baada ya kundi la wahisani kuwajengea madarasa ya kisasa. Wanafunzi hao wamekuwa wakisomea chini ya mti kwa zaidi ya miaka 2 ili kutimiza kiu chao cha masomo.
Kijiji cha Olgulului, kaunti ndogo ya Kajiado Kusini, ni nyimbo na densi katika shule hii ambako wazazi na walimu wamefurahia hatua ya kujengwa madarasa ya kisasa kunusuru wanafunzi ambao wamekuwa wakisomea chini ya mti. Kijiji hiki kilikuwa kimesahaulika kutokana na hali ya kutojua kusoma na kuandika. Na mnamo mwaka wa 2019 baadhi ya wazazi walianzisha shule chini ya miti ili kusaidia wanafunzi ambao walikuwa wamesalia nyumbani licha ya kuwa walikuwa wamefikisha umri wa kwenda shuleni.
Haya, kaeni chini. Haya, toa kitabu ya jina yako hapo chini.
Kundi la kwanza la wanafunzi 14 liliwekwa chini ya uangalizi wa walimu wawili wa kike na idadi hiyo imeongezeka. Hata hivyo, wanafunzi hao walipitia changamoto nyingi katika azma yao ya kutimiza kiu cha masomo.
Iko na upepo na kinyesha siku hiyo nafunga shule, sababu ikinyesha hiyo makaratasi hizo nini inararua.
Just like all sitting on the ground. And then after some time, I kind of naively asked, so where is the school building that we're going to see? And Jacob said, it's here. This is the school. It's under this tree. And I was like, wow, I'm sorry, I have never seen that before. So it really touched my heart so much. And when we left, I had some cash and I donated it to the teachers. And I said, can you please just buy some books or stationery or something? Because they didn't have anything.
Hali iliyochangia mtalii mmoja aliyekuwa akizuru mbuga ya kitaifa ya Amboseli kujitokeza kuwasaidia kwa kushirikiana na wahisani wengine kujenga madarasa ya kisasa kwa zaidi ya wanafunzi 25, afisi na vyoo.
These people, the Maasai people here, are really serious about education. And that touched my heart so much. And I thought, okay, I really want to support them because in the rainy season, they have to close for maybe up to 2 months. They can't go to school. There's so many wild animals and it's dangerous for them. So I was like, okay, I'm going to start a fundraiser on Facebook. So I did that and it just took off. I got so much support from so many people. And sorry. And then in January, end of January, I had enough money to build 3 classrooms and a toilet.
When it came to finishing, she sought our support, and we found it a worthy cause and came in to donate desks. We have also donated water tanks.
Wazazi wamesifia hatua hiyo wakisema itasaidia kuinua hali ya elimu katika eneo hilo. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Safin Achieng